Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajid lahu waliyyan murshida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyyuhu min khalqihi wa khaliluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin fi dinillahi bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi nnar. Ndugu mtukufu mwanafunzi na kila unayoona, leo hii insha Allah tutaingia katika maudhui yetu ya pili katika barnamiji hii ya kwa mada al-intisal li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa difa anhu, kumnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumtetea. Hakika kumnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumtetea Mtume rahma na amani zimshukie ni wajib katika nyajibu ambazo ni lazima juu ya Muislamu, na ni haki ambayo ni muakkad iliyokokotezwa kwa Mtume rahma na amani zimfikie hayyan wa mayitan, awe zama alizokuwa hai ama hizi zama ambapo ashafariki Mtume rahma na amani zimshukie. Ama katika uhai wake, faqad qama ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, walisimama na wakatekeleza wajibu huu na muhimu kama hii kwa uzuri zaidi. Na ama baada ya kufa kwake Mtume rahma na amani zimshukie, fadhab yakuna an sunnatihi sallallahu alaihi wasallam, utetezi na kinga na kuinusuru ni kunusuru sunna ya Mtume rahma na amani zimshukie. Idha ta'arradat li ta'ni at-ta'inin, ikiwa itatokezea kuwa wanaotia doa wakaitia doa sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ama wakaipindisha wajinga, ama wakaibandikiza na kufanyia tashwih na kuibabaisha watu wa batil. Na inakuwa kadhalika kumtetea Mtume sallallahu alaihi wasallam shakhsia yake na dhati yake yeye mwenyewe binafsi, kumtetea Mtume sallallahu alaihi wasallam inapotokezea kuwa kuna watu ambao watamzungumzia kwa ubaya ama kwa kejeli ama wakamsifu na sifa ambazo hazifai kwake yeye kama Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala hazifai kulingana na sehemu ya kuwa yeye ni nabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ni mjumbe wake. Na zama zetu hizi twaona kuna vikundi vingi ambavyo vimejitokeza ili kumtia doa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na lengo lao ni kumtia dosari na kumtukana, na ni kama kwamba wana kisasi fulani katika nyoyo zao. Kwa hivyo ni lazima umati wote wa Kiislamu, wajuzi na watu wa kawaida, wawe watasimama msimamo wa kumtetea Mtume rahma na amani zimshukie, na ili kukanusha yale maovu anaofanyiwa Mtume rahma na amani zimshukie, na uzushi wanaomzulia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata kama hawawezi kumfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata jambo hilo haliwezi kumfikia kuwa atakuwa hivyo. Yani maana yake ni kuwa watu wanaobandikiza Mtume sifa mbovu, Mtume hawezi kuwa hivyo. Lakini pamoja na hayo, lazima juu yetu ni kuwa tumtetee Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwani Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'ani tukufu katika Suratul Hijr aya ya 95, Allah anasema inna kafainaka almustahzi'in, hakika sisi tutakutosheleza kulingana na wanaofanyia istihzai na wanaokejeli.
Sisi tukutosheleza. Maanake kuwa Allah subhanahu wa ta'ala anamtosheleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala si lazima kwetu, yani si eti sisi ndio tukimtetea itakuwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amemwachia, bali Allah anamtetea Mtume kwa wale wakejeli wote, atawaonyesha katika nafsi zao na katika anga mpaka iwabainikie kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mtukufu wa jaha. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Suratul Kauthar aya 3, inna shani'aka huwal abtar, hakika mwenye kuchukia wewe ndiye atakayeishiwa. Tafsiri yake, hakika adui yako na anayekuchukia huwal aqallu adhallu, ndiye wa chini ambaye ni mdhalilifu na ni mkosefu aliyedhalilika, na kisha atakatikiwa familia yake, baada yake haitoendelea. Na ikawa ni hivyo, alhamdulillah rabbil alamin, ni kuwa tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ni hakika yeyote atakayejitokeza akawa kimbelembele kumpinga Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumkejeli na kumtukana, basi ndiye mwenye kuishiwa. Tunataka kuona ni mambo yapi ambayo yanakufaa ufanye ili umnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam na umtetee. Utamtetea vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam? Jambo la kwanza, al-istish'ar bi mahabbati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Uwe unahisia moyoni kuwa wampenda Mtume, rahma na amani zimshukie, katika moyo wako. Bitaarifi almuslimin, na uwajulishe Waislamu bishamaili Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wajue sifa za Mtume rahma na amani zimshukie, alkhalqiyya walkhulqiyya, sifa zake za kimaumbile na za kitabia. Tabia ni sura iliyoko ndani ya mwanadamu na maumbile ni sura iliyodhahiri kwa mwanadamu. Kwa hivyo umuonyeshe Mtume sallallahu alaihi wasallam sifa zake za kimaumbile, aliumbika vipi, na kisha uwaonyeshe walimwengu tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa zilikuwa ni zipi, na uwakumbushe sifa hizo nzuri, na kuwa hizo zote zilikusanyika katika Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawa ni mwanadamu mkamilifu zaidi ya wanadamu wote katika sura ya wanadamu na katika tabia pia alikuwa na tabia za kiwanadamu sallallahu alayhi wasallam. Jambo la pili, istish'ar adhim fadli Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ni kuwa lazima uwe una shuur, una hisia kwa utukufu wa Mtume rahma na amani zimshukie. Ni kuwa mtu lazima uwe utamtukuza Mtume rahma na amani zimshukie, na uwajulishe watu na kila mmoja wetu ajue kuwa Mtume rahma na amani zimshukie huwa man ballaghana dina Allah. Katika kumtukuza ujijue kuwa haikufikia wewe dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ila kwa kupitia kufikishwa na Mtume rahma na amani zimshukie, na alifikisha kufikisha kuzuri na iliyokamili iliyotimia, kwani Mtume sallam alifikisha ujumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala na akatimiza amana aliyopewa na akatolea nasaha kama umati wake, umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jambo la tatu, taqdimi mahabbati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ala nafs wal ahl wal walad. Kama ilivyokuwa katika halaka iliyopita, ni kuwa tumtangulize Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kumpenda. Mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio yawe ya mwanzo kuliko kumpenda babako mzazi, kuliko kumpenda mwanao uliyemzaa, na kuliko kujipenda wewe binafsi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, la yu'minu ahadukum, hawi na imani moja wenu, hatta akuna ahabba ilayhi, mpaka niwe mimi ndio kipenzi chake zaidi, min nafsihi, kuliko nafsi yake mwenyewe, wa waladihi, na mtoto wake, wa walidihi, na mzazi wake, wa nasi ajma'in, na watu wote. Hadithi hii muttafaqun ala sihhatihi, muttafaqun alayhi, imeafikiwa kuwa ni sahihi baina Bukhari na Muslim, na wanazuoni wote wakakubaliana kuwa hadithi hii ni sahihi. Jambo la nne katika namna ya kumtetea Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumnusuru ni at-ta'dib au at-ta'addub ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, uwe na heshima na adabu mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumhusu Mtume rahma na amani zimshukie. Wa ma'a sunnatihi, na lazima mtu kama ni Muislamu awe na heshima na adabu na sunna za Mtume rahma na amani zimshukie. Wa khafdhi saut bihadaratihi sallallahu alaihi wasallam, na akiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam awe amehudhuria kwa masahaba zake, ni lazima wawe na adabu naye wakati ambapo Mtume yuko pamoja nao. Masahaba walikuwa hivi, ni kuwa Mtume akiwa amehudhuria sehemu, ikiwa yuko nao, lazima wawe watakuwa na heshima na Mtume na wala hawawezi kunyanyua sauti mbele ya sauti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ikawa imezidi sauti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivi ndio walivyokuwa masahaba. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Suratul Hujurat sura ya pili, ni katika aya ya pili, asema kuwa ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la tarfa'u aswatakum fawqa sauti nabii, msinyanyue sauti zenu juu ya sauti ya nabii. Ni kuwa ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumza, sauti yake ndio yafaa iwe ni ya juu kuliko sauti yote ya sahaba yoyote. Kwa hivyo sahaba yeyote hafai kuinua sauti sehemu aliko Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali sauti yake inafaa iwe chini ya sauti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akasema wala tajharu lahu bilqawl, wala msimfokee kwa sauti, kwa kauli, kajahri ba'dikum li ba'd, kama vile baadhi yenu mnavozungumziana kwa sauti na kuinuliana sauti. Antahbata a'malukum, ogopeni huenda ikaporomoka mali zenu. Wa antum la tash'urun, ilhali nyinyi hamuhisi. Mnaweza kuharibikiwa Uislamu wenu, mkaporomokewa, mkamalizikiwa Uislamu wenu, ikawa imeenda patupu kila mlilofanya katika swala, zaka, hija na kila kitu mlilofanya, saumu, ikaenda patupu kwa sababu ya kuwa mmeinua sauti mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hii ilikuwa ni miongoni mwa adabu na masahaba walivyokuwa na adabu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni kuwa hawezi kumnyanyulia sauti. Wa min dhalika aidan khafdhu saut fi masjidi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na miongoni mwa hayo pia mpaka leo hii yafaa mtu akiingia sehemu ya msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sehemu karibu na nyumbani kwake na chumbani kwa Aisha radhiallahu anha alikolala Mtume rahma na amani zimshukie, ni kuwa mtu anafaa atoe sauti ya chini, hafai kupiga ukelele katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Inda qabrihi, hasa kaburini kwake. Unapoenda kumsalimia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukienda Madina utaingia katika babu salam, mlango wa kwenda kumsalimia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukiingia ile sehemu hufai kuinua sauti, kuimuinulia sauti Mtume sallallahu alaihi wasallam karibu na kaburi yake. Qala ta'ala, Allah mtukufu anasema katika Suratul Hujurat aya ya 3, innal ladhina yaghudduna aswatahum, hakika wale ambao wanapeleka chini wakapunguza sauti zao, inda rasulillah, wanapokuwa karibu na mtume wa Mwenyezi Mungu, ulaika alladhina imtahana Allahu qulubahum littaqwa, hao ndio Mwenyezi Mungu ashaangalia katika nyoyo zao akakuta kuwa wana ucha Mungu. Lahum maghfiratun wa ajrun adhim, hakika wao wanastahiki msamaha na wana ujira mkubwa kwa sababu ya kupeleka chini sauti zao na kupunguza sauti zao wanapokuwa karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na jambo lingine, adamu dhikrihi bismihi mujarradan, katika adabu na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuwa mtu hafai kumtaja jina moja kwa moja, kumuita Muhammad badala ya kusema Rasulullah ama Nabiyullah. Inafaa mtu amuite Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa jina la unabii na jina la utume. Kwa hivyo masahaba wengi hawakuwa wakienda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakimuita ya Muhammad, la, bali walikuwa wakimuita ya Rasulullah.
ama wakimuita ya Nabii Allah, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, ama ewe nabii wa Mwenyezi Mungu, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, bali walikuwa hawamwiti kwa jina kavu ilivyo. Qala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Surah An-Nur aya ya 63, anasema ya ayyuhalladhina amanu, kabla anasema la taj'alu du'a ar-rasul, msiweke mwito wa mtume, yani kumwita mtume sallallahu alaihi wasallam, bainakum, kati yenu nyinyi, kadu'ai ba'dhikum ba'dha, kama vile mnavyoitana baadhi kwa baadhi. Yani msimuite mtume kama mnavyoitana. Kwa mfano, mtu atamuita mwenzake Ali, atamuita Ismail, atamuita Qasim, atamuita fulani. Haifai kumuita mtume kuwa Muhammad, kwa sababu kuna masahaba wengine pia walikuwa na jina la Muhammad. Mfano wake ni Muhammad al-Quradhi. Kuna Muhammad ambaye alikuwa katika kabila la Mayahudi ya Bani Quraidha, aliyekuwa ni sahaba. Kwa hivyo haifai kumuita Muhammad kama vile mnavyoitana majina ya kawaida, bali kumuita mtume sallallahu alaihi wasallam inafaa mtu amuite kwa heshima na adabu, amuite ya Rasulullah, amuite kwa sifa za utume na sifa za unabii. Jambo lingine ambalo ni la tano miongoni kwa mtetea mtume sallallahu alaihi wasallam na kuwa naye na heshima, qira'atu sirati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ni mtu lazima asome sera na historia ya mtume, rahma na amani zimshukie. Ikiwa wewe ni Muislamu unataka kumtetea mtume sallallahu alaihi wasallam, lazima uwe umesoma sera yake ambayo ni sahihi. Kwa sababu gani? Kuna sera zingine ambazo zimeandikwa potofu ambazo si sahihi, lakini ni lazima usome sira sahihi ya mtume, watadabburiha, na usome mazingatio katika kila hatua katika sira yake, wataamul fi hawadithiha, na lazima uzingatie katika matukio yaliyotukia zama za mtume sallallahu alaihi wasallam, lilistifada min hukmiha wa hikamiha wa ibariha, ili ufaidike kihukmu, kihikma na mazingatio ambayo unapata katika sera ya mtume sallallahu alaihi wasallam, wal fawaid, na faida almustakhlasa ambayo tunazichukua min kulli hadith minha, katika kila tukio katika sera ya mtume sallallahu alaihi wasallam, wa muhawalati rabtiha ma hayatina wa waqi'ina, ili tuweze kulinganisha, je, zama za mtume kulikuwa hivi? Je, zama zetu hizi, maisha yetu haya na hali halisi tunayoishi, je, tuishi vipi na mtume sallallahu alaihi wasallam aliishi vipi? Jambo lingine la sita, ukishasoma hii sera utapata al-iqtida bihadihi sallallahu alaihi wasallam, utapata uongofu ili uongoke na kufuata uongofu wake mtume, rahma na amani zimshukie, na sunna yake utaifuata, wa akhlaqihi wa shamailihi, na tabia zake na sifa alizokuwa nazo katika kila sehemu katika nyanja za maisha na katika kila njia. Kwa mfano, mtume alikula vipi? Mtume alikunwa vipi? Mtume alikuwa akienda kulala yafanya nini ili alale, yalala vipi? Na mavazi alikuwa akivaa mavazi ya aina gani, na alikuwa akivaa vipi? Haya yote utayafanya ilhali unapupa kumfuata mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi kulli shay, katika kila kitu, katika kila jambo. Jambo la saba ni lazima katika kumfuata mtume sallallahu alaihi wasallam na kumtetea na kumnusuru ni alhadhar min alistihza bi shay'in min sunnatihi sallallahu alaihi wasallam, ni ujitahadhari usije ukakejeli lolote wala ukalifanyia istihzai jambo lolote la sunna ya mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walau ala sabili alfukaha, hata kama ni katika mfano wa kuchekesha. Uchekeshaji, usichekeshe watu kwa kuikejeli sunna ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Jambo la nane ni kuwa ikiwa mtu atakuwa anataka kumtetea mtume sallallahu alaihi wasallam, lazima awe ana furaha kwa kuenea kwa sunna ya mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeye mwenyewe aeneze sunna ya mtume, rahma na amani zimshukie, na aitekeleze, na kadhalika aone huzuni ala ikhtifai baadhi sunan Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ni kuwa ni kwa nini kuna baadhi ya sunna zilizofichika watu wasizijue kwa hizi ni sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ikiwa umeona kwa sunna imefichika ikasahaulika kabisa, ni bora uidhihirishe, uitabikishe, kisha na uhuzuniki ni kwa nini haikujulikana, na ufurahi wakati ambapo watu wamefuata sunna za Mtume, rahma na amani zimshukie. Jambo la tisa ni atabarru walbughd li ayi muntaqidin li rasulillah sallallahu alaihi wasallam, uwe uko mbali, ujiepushe, kisha na ujitahadhari, ukae mbali na yeyote ambaye atakuwa anaenda kinyume ama anafanya istihzai sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam ama sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naam, lazima uwe utakuwa mbali naye na udhihirishe kuwa wewe uko mbali naye na watu wajue kuwa uko mbali na yeyote anayetia doa ama anayekosoa sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata yarji an fi'lihi, uwe naye mbali mpaka atakapokomeka na arudi na atubu katika kitendo chake kama hicho. Jambo la 10 ni muqata'ati kulli aljihat allati istahzi bi rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ni kuwa ukatikiwe na ukate mahusiano na mtu yeyote ambaye anachezea sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeyote ambaye anamkejeli Mtume bidhati yake ama sunna yake ama kukejeli maswahaba yake na kuwatukana wale ambao wamebeba sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na chochote ambayo inaungana na sunna ya Mtume rahma na amani zimshukie, mtu kama huyu inafaa umweke mbali na umkate kabisa, wala usiwe rafiki naye mtu ambaye hafai kama hivi. Iwe atafanya yeyote ambaye atafanya istihzai, imma amefanya kwa waziwazi, bali ikiwa mtu atakuwa anahimiza kuacha sunna, lazima wewe pia uhimize kuwa mtu kama huyo asifuatwe wala asikae naye, na lazima umgure na uhadharishe watu kufanya naye muamala yote. Kwa sababu gani? Kwa sababu mtu binafsi kila mmoja awe anamtetea Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mustawa alfardi, mmoja kwa mmoja, ni kuwa wale watu wamtenge mtu kama huyu, atakuwa ni mtu mwovu. Katika kumnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam ala almustawa al-a'imma wad-du'at wa talabat al-ilm, tutawaambia nini watu ambao ni wanachuoni na ni walinganizi katika dini na wanafunzi ambao ni khawas, ambao ni wanafunzi wa dini ya Kiislamu, vipi watakavyomnusuru Mtume rahma na amani zimshukie? Jambo la kwanza, ikiwa wewe ni mwalimu, wewe ni mwanafunzi, wewe ni daia, unalingania kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kumtetea Mtume sallam kwanza ni at-ta'rif bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bishamailihi fima amkana min wasaili al-i'lam. Katika vyombo hivi vya habari, jambo la kwanza, wajibu wako ni kumjulisha Mtume ni nani, ajulikane kwa watu wote. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ajulikane kwa watu wote kupitia kwa vyombo vya habari na namna unavyoweza kuwafikia watu wengi zaidi, na uwajulishe watu sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam iwezekanavyo, ili uweze kutunga vitu ambavyo vyaweza kusomwa na kama hivi vitu ambavyo vyaweza kuonekana. Yaani maana yake ni kuwa useme ukionekana, ama useme kwa vitabu ulivyoviandika, ama useme kwa kaseti ambazo zitasikika, ili usikike kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni nani. Wajulishe watu Mtume ni nani, ufanye wa'yul am, kujulisha watu kwa pamoja wote, ulimwengu wote umjue Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume Mwenyezi Mungu ni nani. Pamoja na kuna mambo mengine ambayo unaweza kutumia kama vile vyombo vya kuwasiliana kama vile simu, Unaweza kuwasiliana ukajulisha mtume nani katika tuseme jumbe za simu, katika sehemu za Instagram, sehemu YouTube, sehemu tofauti tofauti katika simu, ni kwa uwajulishe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni nani katika vyombo tofauti tofauti. Jambo lingine la pili, wewe kama daia, wewe kama mwalimu wa dini, wewe kama mwanafunzi wa kujifundisha dini ya Kiislamu, lazima ueneze khasais da'wati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, sifa hasa za ulinganizi. Mtume aliitania watu wafanye nini, aliwakataza watu wasifanye nini. Lazima uwalinganie watu katika vile vitu na kuweka wazi ile njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika da'wa yake, na kuijulisha kuwa da'wa hii hasa ina sifa zipi za Mtume sallallahu alaihi wasallam wa risalatihi, na ujumbe wake aliokuja nao, tofauti yake na mjumbe zingine ni zipi, wa bayani halinnas, na lazima uweke wazi watu waijue bainifu wazi wazi, ili watu wajue kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja na ujumbe huu kwa wanadamu, alikuja kuwalingania watu katika jambo kama hili. Wabayan, na wabainishe ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alitumilizwa bilhanifiyati samha, kwa dini ya tauhidi ya kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, na kwa njia nzuri ambayo ni samha, ni nzuri ya kuvutia, na kuwa asli katika dawa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na ulinganizi wake alipolingania watu na mwito wake hasa ilikuwa ni kupapia, kuwa na pupa na kutamani sana kuwa watu wote wawe waongoke na wawe watamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, wasimshirikishe na yeyote. Jambo la tatu ambalo ni wajibu juu ya ulama na watu wa da'wa na walimu hasa na wanafunzi wa dini kwa pamoja ni kubainisha ni vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam sifa zake zilikuwa na sera yake, mwenendo wake, uongofu wake na ukamilifu wa uongofu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na haki zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sifa zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, na fadhila zake Mtume, rahma na amani zimshukie. Ubora wake ulikuwa vipi? Alikuwa mbora mtu aina gani alivyokuwa Mtume, rahma na amani zimshukie. Jambo la nne ni kubainisha vipi alivyokuwa akiamiliana na watu, vipi alikuwa akiishi na watu Mtume sallallahu alaihi wasallam, pamoja na wake zake, pamoja na jirani zake, Mtume na maswahaba yake, na Mtume pamoja na maadui zake walikuwa wakitaamal vipi. Pamoja ni kuwa watu wanaishi pamoja, kuna maadui, kuna maswahaba zake, kuna wake zake, kuna watoto wake, kuna watu mbalimbali katika maisha yake. Je, hawa watu walikuwa wakiwachukulia vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam? Na pia wewe kama mtu wa da'wa, wewe kama mwalimu na wewe kama mwanafunzi wa dini, lazima ueleze manhaj, njia aliyotumia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika da'wa yake, katika maisha yake ya kila leo. Ni kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiamka vipi, anafanya nini baada ya kuamka, na anamaliza vipi siku yake, na anaenda vipi da'wa ya usiku na mchana, alikuwa akifanya vipi katika kila siku na kila leo, maisha ya kila siku, kila leo akiamka, na maisha ya wiki alikuwa akimaliza vipi wiki yake, barnamiji yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwezi, mwaka, kuanzia miaka yote ya da'wa yake ijulikane kuwa alikuwa ameenda vipi katika sera zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jambo lingine ni kuwa, jambo la sita ni lazima tuweke darasa, mafunzo, na iwe kuna mihadharat ambazo ni za kidawa, kisha na kuna khutba ili kumjulisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni nani na kuonyesha kuwa uongofu wake hadi sunna ambayo hakuiacha katika siku zake za kuwa nyumbani, katika hudhur, yani katika wenyeji wake alhadar, wa fi safar, na katika safari zake, Kuna sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam ambazo zinaitwa hadi, ni kuwa ni uongofu ambao hakuziacha safarini wala katika wenyeji. Ni zipi? Na sunna zingine ambazo alizifanya akiwa ni mwenyeji na alikuwa akiziacha, na safari zake, ibada zake zilikuwa vipi za safarini na za wenyejini. Na jambo la saba ni lazima tusahihishe almafahim alkhatia, ufahamu uliokosea. Kuna baadhi ya watu waliomfahamu Mtume sallam fahamu kosefu ambazo zina makosa katika kumfahamu Mtume sallam. Kwa hivyo wajibu wako kama daia, wajibu wako kama mwalimu wa dini na wajibu wako kama mwanafunzi wa dini ni lazima ubainishie watu ni wapi wanapokosea kumfahamu Mtume kinyume alivyokuwa Mtume sallam. Katika sehemu nyingi ambazo tunaziona zama zetu, kuna watu wakafanya mambo mengine ya maajabu ajabu, ama wakasema mambo ya maajabu kumhusu Mtume sallam na kumtuhumu kwa mambo ambayo sio, kwa sababu ukosefu wa ufahamu wao katika sera ya Mtume, rahma na amani zimshukie. Kwa hivyo ni wajibu wetu tusahihishe yale mafahimu, fahamu ambazo watu wanafahamu kinyume na alivyokuwa Mtume sallam, na kuhusu sunna yake Mtume, rahma na amani zimshukie. Na da'wa lazima tulinganie watu washikamane na yale yaliyosihi katika hadithi ya Mtume sallam kwa uslub ambao ni nyepesi zaidi, ambayo iko wazi zaidi. Kwa hivyo tusiwe tunawekea watu mzigo tukawa tunawapa vitendawili ili watatue katika akili zao. Ni tuwape vitu vilivyo wazi ili waweze kumfahamu Mtume sallam kwa wepesi zaidi. Jambo la nane ni kuwa ni lazima kwa mtu ambaye ni daia, mtu ambaye ni mwalimu wa dini, mtu ambaye ni mwanafunzi aweze kubainisha fatwa ya ulama mbalimbali ambao ni ulama tajika, ulama wanaoeleweka. Si kila mmoja anayepita ama anayepanda mimbar ama anayeshika kitabu na kuzungumza ukadhania kuwa huyo ni alim. La, lakini lazima tubainishe fatwa ya ulama wakubwa, naam, ambazo zimebainisha hukumu za kumtokezea mtume na kumpinga Mtume sallam, ama kumsifu mtume na sifa isiyokuwa zake kwa chochote minal intiqas. Ni zipi fatwa waliotoa ulama kuhusu wale watu wanaompunguza kadri, wanaomtia doa Mtume sallam, na kubainisha vipi ulama waliobainisha uwajibu, naam, ya kuchukia watu kama hao na kuwa mbali nao na kuwatenga. Lazima tuchukue fatwa ya ulama ambao ni wa ulama wanaojulikana, waliokita katika dini, ambao walizungumzia jambo lipi wakati ambapo Mtume sallam anavyofanyiwa kinyume, ni lipi ambalo wewe kama Muislamu unafaa kuwa na msimamo upi. Haya mambo ulama wamezungumzia. Kwa hivyo watu wa da'wa na maulama na waalimu na wanafunzi wa dini lazima wabainishie watu wa kawaida wajue kuwa je, ulama wamesema nini kuhusu mtu anayemtusi Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuhusu mtu anayemtia doa Mtume, rahma na amani zimshukie. Na jambo la tisa ni tafnidi al-abatil almutamathila fi shubuhat, ni kuwa lazima tuyakadhibishe kila batil ambazo zinakuja, kwa mfano katika utata ambao unaletwa kuhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sera zake, na kubainisha kuwa hizi sizo, hizi ni utata. Kwa mfano mtu anaweza kuchukua sehemu katika sera akakwambia kwa hebu angalia vile mtume wenu alivyokuwa akiwa anamtusi mtume katika sehemu katika sera yake. Kwa hivyo lazima tuseme kuwa hili jambo alivyofahamu ni urongo, huyu alivyoandika ni urongo, huyu anavyosema hivi ni urongo, kwa mujibu ya hoja ambayo ni sahihi katika sunna za Mtume sallam na dalili ambazo ziko katika Qur'ani tukufu na dalili za kiakili na za kiwaqi katika hali halisi tunavyoishi. Lazima mtu kama huyu utampiga radi kwa dalili hizi. Kwanza kwa Qur'ani tukufu, pili kwa hadithi iliyosihi, Tatu, kiakili ya kibinadamu Mtume sallam alivyofanya vile inaingia akilini kihivi, na nyinyi mnavyosema haiingii akilini kihivi, na hali halisi tunayoishi sisi kwa mfano kama sasa na sheria zetu tulizojiwekea, nchi mbalimbali zimejiwekea sheria. Je, angalieni hizi sheria na hizi za Mtume sallam ni zipi ambazo ndio bora? Ni kuwa lazima iwe una hoja na burhani ili ya kuweza kujibu swali lolote kama vile. Naam. Jambo lingine katika mambo ambayo ni wajibu katika juu ya Waislamu ambao ni wanazuoni ama na Waislamu ambao ni waalimu na wanafunzi wa kielimu ya Kiislamu, ni jambo la nane ni kuwa jambo la tisa tumesema kuwa ni tafnidi al-abatil na kwa burhan. Jambo lingine miongoni mwa kumnusuru Mtume sallam katika mustawa almuthaqafin walmufakkirin walilamiyin, kuna wale watu ambao ni wasomi na wale watu ambao ni mufakirin, wale watu ambao wana fikra ya hali ya juu katika jamii zao, watu wanaonekana kuwa ndio waliopita katika nyanja za kielimu mbalimbali. Na kuna wale watu ambao wanaitwa ilamiyin, ni wale watu wanaodokoa habari, wale watafutaji wa habari, waandishi wa habari, waandishi wa magazeti, waandishi wa novels, majarida, watu ambao wamebobea katika nyanja mbalimbali za upokezi wa habari na kueneza habari. Vipi watakuwa ni wenye kumtetea Mtume sallallahu alaihi wasallam? Hawa watu kama hawa, jambo la kwanza inafaa watengeze barnamij ambao ni hasa katika vipindi vya ma TV ambao vyaenda hewani, maredioni, na kwa mfano katika sehemu za kueneza habari kama hizi simu na kila sehemu, ili wawajulishe watu kuhusu Mtume sallam ni nani na kubainisha alivyo yeye dhati yake na shakhsia yake na tabia zake Mtume sallam. Ni kuwa wewe ikiwa ni mwanahabari Muislamu, wewe ikiwa ni mtu ambaye ni msomi wa Kiislamu, andika research, iweke kwenye TV, zungumzia Mtume sallam ni nani. Wewe kama ni mtu wa habari, mahali popote ambapo ametokezea tukio, utakuta mpaka watu waliosoma katika wazungu wasiokuwa Waislamu. Katika kipindi kilichopita cha corona, kila mmoja anasema kuwa Mtume sallam amesema hivi, na ni maraisi, ni mawaziri, ni watu ambao wasomi, wametafuta wakakuta kuwa Mtume sallam amesema hivi katika jambo hili, watu wasihame, watu wasifanye nini, watu wasifanye nini. Sasa mtu kama wewe ni Muislamu, ni msomi, itakuwaje watu wasiokuwa Waislamu waweze kueneza sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam katika matukio mbalimbali, katika vyombo vya habari, ilhali wewe kama Muislamu ambao umesomea habari hujaeneza? Wewe kama Muislamu ambaye ni muthaqaf, ni msomi kivyako, hujaeneza. Wewe ni mufakir, mtu ambaye unaleta fikra mbalimbali nzuri nzuri, kwa nini fikra kuhusu Mtume isikuingie? Na kwa nini kama wewe ni mtu wa habari usieneze habari za Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwa hivyo mtu Muislamu kivyovyote vile anapofanya kazi anafaa amjulishe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili watu waweze kumfuata. Jambo la pili, inafaa i'dad halaqat, waandae miduara ya masomo, halaka, watu wakae, naam, i'lamia, ambao ni vikao vya kihabari ili kuzungumzia kuhusu da'wa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na malengo yake na sifa zake pambanuzi ambazo ni khasais, sifa ambazo zinapambanua kati ya da'wa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kati ya shakhsia zingine tofauti tofauti. Jambo la tatu ni kuwa lazima aqdul liqa'at, kuwe kuna mikutano mbalimbali na vikao mbalimbali na dawat, mpaka Watu wakae na wale watu ambao wanaona usawa ambao sio Waislamu. Kuna watu ambao sio Waislamu ambao wamechukua mrengo wa kushoto, ni kuwa wao kila leo watapinga Uislamu. Na kuna wale watu ambao munsifin, wale watu ambao ni waadilifu, akili zao zinachuja na zikaona kuwa hili ni sawa, hili sio sawa. Kwa hivyo ulama wetu na muthakafina wetu, watu ambao ni wasomi katika sisi, wanafaa kuketi na wale watu ambao ni wasomi wasiokuwa Waislamu, ambao wana insaf, ambao wana usawa na uadilifu katika akili zao na nyoyo zao, wanaweza kumzungumzia Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakamtangaza kwa njia nzuri, ambapo wanaweza kunakish, wakaweza kujadili jambo la alilosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ama sifa za Mtume rehma na amani zimshukie, ama kujulikana kwake Mtume kulingana na uadilifu usiokuwa na mrengo wa kushoto. Kwa hivyo watu wanafaa kukaa kwenye vikao kama hivi, wamzungumzie Mtume sallallahu alaihi wasallam na waieneze kutoka kwa watu ambao hata si Waislamu. Na jambo la nne ni kuwa aqdun nadawat, kuwe kuna vikao, na hizi ni za kuonyesha ni ipi njia na sera ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo inaweza kutekelezeka katika kila zama na kila mahali. Kuna sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam na katika dini hii ni kuwa inatekelezeka mashambani, ikatekelezeka mijini, ikatekelezeka zama za zamani na mpaka leo na mpaka siku ya Kiyama inaweza kufanyika. Kwa hivyo wayazungumzie haya mambo ambayo ni hasa yanaweza kuenda katika zama hizi zote. Na jambo lingine ni kuwa waandae mashindano kuhusu sera ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu waje watoe sera ya Mtume tangu kutozaliwa kwake, tangu hajazaliwa mpaka aje azaliwe, mpaka awe ni mtume, mpaka awe amegura kutoka Maka kuingia Madina na kuanzisha serikali ya Kiislamu na mpaka kufa kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikawa wanawekwa watu wanashindana kueleza sera za Mtume sallallahu alaihi wasallam, waweze kuweka musabaka kama huo ili iwekwe na zawadi kwa yule ambaye anaweza kushinda, apewe zawadi kulingana na kitu ambayo ni cha thamani zama zake. Jambo lingine ni kuwa yafaa ikiwa wewe ni mtu ambaye ni msomi, fikra safi na mtu wa habari, ni kuwa inafaa uandike makala, uandike jarida, uandike visa ndogo ndogo ambazo zinazungumzia Mtume sallallahu alaihi wasallam na uslubu wake wa kizama hizo. Kama zama hizi utumie uslubu wa zama hizi ili uweze kumzungumzia Mtume sallallahu alaihi wasallam, sera yake, kuzaliwa kwake, ama visa ndogo ndogo katika matukio. Unaweza kutunga visa ndogo ndogo kuhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam na ikawa itaenea na watu wakasoma. Jambo la saba ni kuwa tuweke wakati hasa tuwazungumzie pande tofauti tofauti za gazeti za kila leo. Tunaweza kuweka katika gazeti lolote, kwa mfano kama hapa Kenya kuna Taifa Leo, kuna Standard, kuna gazeti la Nation. Iwe kuna peji fulani katika sehemu ambayo yanazungumzia makala hasa kuhusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa wewe ni mwanahabari, uko katika zombo zote za habari, unaweza kuweka katika TV ama uweke katika redio ama uweke katika gazeti ama uweke katika makala ama uweke katika jarida, ama kuwe kuna toleo ambalo ni ya kila wiki kwa mfano, ama toleo la kila mwezi, ama baada ya kila miezi miwili, miezi mitatu, una toleo. Katika lile toleo lako kuna sehemu hasa ambayo yamzungumzia nani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Jambo lingine tukimalizia katika sehemu ya wasomi, katika nyanja ya wasomi, ni kuwa inafaa Tuwahimize organizations mbalimbali, miasasa tofauti tofauti ambao wanatoa matokeo ama matoleo ya kihabari na vipindi mbalimbali wanaorusha hewani, kwa mfano kama matelevisheni, na kuna mengine ambao wanatoa katika stesheni mbalimbali ambazo ziko katika anga, kunazo ambazo ziko ardhini, na waweze kutoa kanda mbalimbali za video ambazo ni hasa na sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na iwe inaelekeza na inaonyesha ardhi hii na athari za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sehemu alizoishi. Kwa mfano, ukiwa katika anga, vipi Maka, vipi Madina inaonekana, vipi miji mingine tofauti yake. Ukiwa juu zaidi ni je, miji ipi ambayo inatoka nuru inaofikia katika anga, na ukiwa katika ardhi pia uonyeshe ni je, sehemu zipi ambazo ziko na tofauti ambazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amewahi kuzizungumzia katika athari za hapa ardhini. Jambo lingine ni kuwa kumnusuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mustawa ya serikali tofauti tofauti, serikali za Kiislamu, dola za Waislamu na Waislamu walio katika dola zisizokuwa za Waislamu. Kama wewe ni mtu katika serikali, vipi utaonyesha kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mtu wa maana? Utamtangaza vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam katika serikali yako? Hapa jambo la kwanza ni kutuma jumbe mbalimbali za kiserikali, miongoni mwao ni ulama na walinganizi, wawapeleke katika serikali ambazo sizo za Kiislamu, hasa dola za magharibi, dola za mashariki ya mbali, kwa mfano kama Uchina huko, sehemu tofauti tofauti ambako Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajulikani sana. Ni kuwa serikali ikiwa ni ya Kiislamu, serikali ambazo ndani yake kuna Waislamu wengi zaidi, wanafaa kupeleka ulama, wanazuoni wa Kiislamu wamtangaze Mtume rahma na amani zimshukie katika sehemu ambazo sio serikali za Kiislamu, wawajulishe kuhusu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni nani na alikuja kwa dawa ipi na tabia zake zilikuwa ni zipi, mpaka wale viongozi wa huko pia wamjue Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na raia wao pia wawajulishwe kuhusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jambo la pili ni da'am an-nashatat ad-da'wiyya al-muta'alliqa bisira an-nabawiyya ash-sharifa, na serikali yafaa iwe ikitilia nguvu na kusaidia watu ambao wana nishati na harakati za kuweza kujulisha sera ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mtume mwenyewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na la tatu ni kuwa wachapishe vitabu na vitabu, vitu ambavyo ni vibandiko ambavyo vinaweza kubandikwa sehemu ambazo zinamjulisha mtu akisoma, na kuna bana kama kwa mfano kuna vitu barabarani kwa mfano ambazo zitakuwa kama zile ambazo zasomeka kama kwenye video za pita, naam, iwe mabango na mengine ambayo yanaweza kupelekwa katika sehemu za kumjulisha Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nani, iwe zinaweza kuwekwa katika sehemu, yani ifanywe kwa vizuri na iwe ni katika sura nzuri ambayo inaweza kupatikana katika na watu wa magharibi pia ni watu ambao ni wenye akili zao, wakiangalia vitu na wakisoma kwa lugha nzuri ambayo inaweza kuwavutia kumjua Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni nani, huyu mtume Mwenyezi Mungu ni nani. Jambo lingine la kuweza kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam ili kumjulisha katika Wale watu ambao wanazungumzia, yani wanafanyia kazi internet, nyavu za internet, ili waweze pia kumjulisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni vipi, ni kuwa waanzishe sehemu katika zile internet, sehemu ambapo watu watakuwa wakikutania kama vile Zoom, ambao watakutania na kuzungumzia sira Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuonyesha na kuweka wazi uzuri wa dini ya Kiislamu ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuja nao. Jambo lingine ni kuandaa na kueneza makaseti ya kielektronic ambayo zinaweza kubainisha Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nani, shakhsia yake, na kisha inaweza kujulisha sifa zake na tabia yake tukufu. Jambo la tatu ni kueneza sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuwajulisha uongofu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika jumbe mbalimbali za kielektronia na ambazo zinabeba hadithi na mawaidha za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jambo lingine ni kutumiliza barua pepe mbalimbali ambazo zimeundwa kwa uzuri, ambazo zina nguvu, na kisha ipelekwe katika minadhama mbalimbali na mauniversity, vyuo vikuu mbalimbali vya kimagharibi, ili wale watu wanaokuja pale wanaweza kurudishwa fikra zao ambazo huenda wakajiinua na kujaribu kufanyia istihzai Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watakuwa wamemjua vizuri, kwa hivyo hawezi kufanyia istihza, na kadhalika hawawezi kuitia doa makamu yake ya unabii sallallahu alaihi wasallam, na kisha hawawezi kukataa bali itakata hilo jaribio kabisa la kuweza kumpinga Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwa watakuwa wamemsoma, wamemjua, watakuwa wamemjua kwa njia ambayo ni nzuri, ambapo watakuwa hawawezi kuweka uongo juu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kumsoma. Jambo lingine ni kuwa lazima tumjulishe Mtume sallallahu alaihi wasallam katika jumbe ambazo zimefanyiwa tarjama, zimefanyiwa tarjama na wakalimani katika lugha mbalimbali. Kwa mfano lugha ya Kiingereza, ya Kifaransa, ya Kichina, ya Kituruki, yani kila aina ya lugha ambazo ni za Kimagharibi na za Kiafrika. Ni kuwa watu wote wajulishwe kwa lugha zao, kwa jumbe zao, wamjue Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kujua katika hizi, iwe lugha ambao ni za Kimagharibi na zitumiwe katika hizi sehemu, kwa mfano, ili waweze kuzipata na kuieneza katika mikao yao ya kikwao huko katika sehemu zao. Jambo lingine ni kuwa hawa watu ambao wanatumia internet lazima waweze kutengeza habari za kielektronia muda na baada ya muda kuhusu ni nani Mtume sallallahu alaihi wasallam na dawa yake, na hasa katika minasaba mbalimbali na katika matukio ambayo yanatokea tofauti tofauti. Jambo la nane ni kuwa lazima watu wa internet waifanyie ilani muharrikat albahth almashhura, wale watu ambao wana utafiti tofauti tofauti ambao ni mashuhuri kama vile vitabu na mihadhara na ambazo zinazungumzia Mtume sallallahu alaihi wasallam, waziweke katika internet na electronics na wazitumanishe. Mwisho kabisa tutazungumzia kuhusu ni vipi matajiri na miasasa za misaada zinaweza kusaidia katika kumweneza Mtume sallallahu alaihi wasallam na sifa zake. Kwanza ni kuwa hawa wanafaa watoe pesa Ili waweze kutoa majalla shahriyan, iwe kuna jarida la kila mwezi, ama itokezee kuna nashra dauria khasa, iwe kuna toleo la kila mara, na iweke na semina ambao ina umuhimu na sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hawa wakiwa wanaidhamini na mafundisho yake, naam, na misimamo yake Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokamana na maadui zake, na vipi alifanya, yani alikuwa akiamiliana na maadui zake. Na jambo la pili, lazima wale wafanye tarjuma, wafasiri vitabu vya sira za Mtume sallallahu alaihi wasallam vya Kiarabu kwa lugha tofauti tofauti, waidhamini ili ijulikane na ijulishe sira za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na dawa yake katika sehemu mbalimbali katika ardhi yote nzima. Hii ni wajibu ya matajiri na ile miasasa ya kheri, wafadhili waweze kufadhili vitu kama hivi ili vienee. Na jambo la tatu ni kuanzisha vikao vya Waislamu wa ulimwengu mzima ili iweze kuweka wazi uzuri, naam, na urahisi wa da'wa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na yale ambayo yanaikumba dhidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao tunayaona kila leo kutokana na urongo na kubandikizwa maneno kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lazima hawa matajiri na miasasa waweke pesa kwa sababu hiyo, waiwekeze hapa ili waipate katika akhira yao. Jambo lingine ni hawa watu wenye kheri na pesa ni waweke sehemu maalum ambapo inakuwa ni kama show ya mikutano, watu wataona vitabu na makaseti tuseme, na video vinavyoonekana na makaseti yanayosikika, na kuna vitabu ambavyo vimetungwa na vibandiko vinaweza kubandikwa, mtu anaweza kupewa akabandika nyumbani kwake, ambazo zinaonyesha sifa hasa na bainifu kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam. Na jambo la tano ni kuwa waanze kuchapisha vitabu vya sera kwa lugha tofauti tofauti za kilimwengu, na ili iweze kumnusuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam, na wazigawanye katika miji yote na nchi zote za ulimwengu ambao sio Waislamu, walioko sehemu ambazo ni za mbalimbali, ambazo Waislamu ni wachache sana, akalia muslima. Na kadhalik waweke sanduku hasa pesa ambao watakuwa wamejitolea ili kuweza kudhamini hizi jopo ambazo zinamtetea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kueneza sira yake. Na jambo la mwisho insha Allah ni kuwa matajiri na miasasa za kheri zinafaa kuwaajiri baadhi ya alqanawat algharbia, baadhi ya station za magharibi wanaweza kwenda kuingiza somo katika ile sehemu, wakaiajiri wakachukua nafasi ili kumjulisha Mtume swalla sallam, iweze kutupa hewani kuhusu Uislamu ni nini na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni nani. Insha Allah hapo ndio tunakomea. Tunasema subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.